Yeah.
Ni vipi unaona umuhimu wa kumjenga mtoto awe na uthabiti na uthubutu wa kihisia ili aweze kupambana na changamoto za maisha zinapotokea bila kukata tamaa? Tunamwandaaje mtoto huyu, wewe kama mzazi?
Nikitumia njia ninazotumia mimi, mi naamini sana kwenye maneno.
Mhm.
Kuna msemo wangu nasema maneno ni mbegu, na nimekuwa nikizungumza mara nyingi kwamba maneno ni mbegu.
Mm. Mm.
Mimi kama baba sina kikubwa sana cha kutoa, kama nilivyosema.
Mm.
Sina kikubwa cha kutoa zaidi ya maneno yangu.
Mm.
Sina kikubwa sana cha kutoa zaidi ya matendo yangu. Ndio maana nawahimiza wazazi wenzangu, tuwe makini sana na maneno tunayozungumza.
Hebu mwambie yule mzazi pale.
Na nawaambia wazazi tuwe makini sana na maneno tunayozungumza. Aidha tunazungumza na mtoto au tunazungumza na mwenzetu, mama mke wako au mume wako, au unazungumza na mfanyakazi wako wa ndani, unazungumza maneno yanayotoka kinywani kwake akiwa yuko mtoto wake au wapo watoto wake, ni mbegu anapanda.
Mm.
Kwa kama atatengeneza mazingira ya kushindwa kila mara, hiyo ni mbegu anapanda.
Sahihi kabisa. Mm.
Kama atatengeneza mazingira ya unyonge kila mara, hiyo ni mbegu anapanda. Kama atatengeneza mazingira ya uadui kila mara anapotumia maneno yake, ni mbegu anapanda. Kwa tuwe makini sana na maneno, lakini pia tuwe makini zaidi na matendo. Maneno tuwe makini, lakini matendo tuwe makini zaidi. Ni kwa nini?
Mhm.
Wanasema watoto wanasikiliza vizuri sana kwa macho kuliko masikio.
Yeah.
Kwamba unapotumia, mtoto anatumia macho yake kukuona. Wewe kataza unachokataza, lakini kama haufanyi unachokataza, hilo halitosikilizwa. Kwa sababu masikio yake hayajasikia. Masikio yake ni macho.
Mhm.
Kwa mzazi kama anataka atengeneze mazingira mazuri juu ya kushinda kihisia, aonyeshe hicho kitu. Na it's okay mtu kushindwa, it's okay mtu kushindwa.
Mm.
Unashindwa kihisia, wakati fulani, it's okay kabisa.
Wakati fulani. Mm. Mm.
Ndio ubinadamu.